Alikuwa Ahitofel alikuwa ni mshauri wa karibu sana wa mfalme Daudi. Ukisoma kwenye Samueli wa pili sura ya 15 na mstari wa 12. Lakini ukiangalia Samueli wa pili sura ya 23 na mstari wa 34 unakuta kuna mtu anaitwa Eliam mwana wa Ahitofel Mgilioni. Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 34 kuna mtu anaitwa Eliam mwana wa Ahitofel Mgilioni. Tuko pamoja? Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa 3 anasema, naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Yaani Daudi alimuona yule mwanamke Bathsheba anaoga, akatuma ujumbe watu wachunguze huyu ni nani. Watu walipomletea habari wakamwambia huyu ni mtoto wa Eliamu Mgilioni. Tuko pamoja? Hatuko pamoja? Kwa hiyo Bathsheba alikuwa ni mtoto wa Eliam ambaye pia ni mjukuu wa Ahitofel. Tuko sawa sawa? Kuna mahali naelekea. Bathsheba alikuwa ni mjukuu wa Ahitofel. Ahitofel alikuwa mshauri wa mfalme Daudi. Daudi akaamuru yule mwanamke aletwe, mjukuu wa Ahitofel. Akazini naye, alafu kuficha dhambi yake akaamua amuue mume wa yule dada. Unajua dhambi ilivyo mbaya. Huwezi kutenda dhambi moja ikakuachia hapo. Dhambi moja itaanzisha nyingine. Believe me. Ukisema uongo, kuna kitu kingine lazima kifuate. Ukiweka uchungu, kuna kingine lazima kifuate. Lazima, hautaishia hapo. Kwa hiyo Daudi alipofanya zinaa, akaona ameshaharibu, kitu kilichofuata dhambi nyingine ikaingia mlangoni. Akamwambia muue mume wa huyu baba. Muue. Akapanga alivyopanga, yule bwana akauawa. Sasa Ahitofel anakuja kwa mjukuu wake. Na unajua dhambi ilivyo mbaya, yani dhambi huwezi ukaficha, yani dhambi haifichiki wanangu. Yani hii chukua. Chukua hii. Usije ukalongo ukafikiri utaficha dhambi alafu ikafichika. Dhambi haifichiki. Sijui kama mnanielewa. Labda niupe mfano. Kuna dada mmoja alikuwa anaaminika sana kanisani, kanisa fulani. Sana. Kwenye manunuzi ya kanisa, mchungaji anamwamini, huyo ndio apewe. Sijui anakwenda kununua nini na nini, apewe. Mwaminifu. Siku hiyo akapewa tenda ya kununua nini, balbu za kanisa. Balbu tu, balbu. Uone shetani alivyo mjinga. Balbu tu. Kenda huko Kariakoo huko wewe, kaja kasema sijui balbu moja sijui 17,000. Kumbe sijui balbu kanunua 8,000. Watu wakaleta, watu kwenye kikao wakakaa hizi hizi. Mtu mmoja akasema akachukua sample kimya kimya, kenda kama nini, fika kule nakuta bei ya chini kabisa. Daudi akamwambia haya, mtu wenu huyo hapa. Mtu wenu, yani dhambi ilivyo haina adabu. Uaminifu kidogo tu. Yule dada mpaka leo amehama kanisa. Kama ukaribu. Kwa sababu gani? Shetani amemtengenezea mazingira tu ya kukosa uaminifu, limebumburuka namna hii. Sasa uso atauwekea wapi? Yule aliyoaminiwa na mchungaji, watu walimuamini, ela kidogo tu. Nataka nikwambie hivi, dhambi haina adabu, huwa haijifichi. Haijifichi. Fanya uzinzi utakavyofanya. Vuta bangi utakavyovuta. Kula ugoro utakavyokula. Siku. Papa. Mchungaji huyu hapa naona unasema ugoro namna hii. Ai, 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 ai. Lakini mchungaji ni nani? Muogope Mungu aliye hai. Sio mchungaji, muogope Mungu aliye hai. Kwa hiyo Ahitofeli anakuja kwa mjukuu wake na mambo yameshavuja kwamba mfalme ndio ameua mume wa mjukuu wako. Alafu Ahitofeli ndio mshauri wa nani? Wa Daudi. Akaweka uchungu moyoni. Moyoni kaweka uchungu. Ikatokea sasa mtoto wa mfalme Absalom amefanya uasi dhidi ya baba yake. Anampindua baba yake. Alivyompindua baba yake, alivyokuwa kwenye harakati za kumpindua baba yake, kati ya watu walioitwa Kupanga mashauri. Ahitofeli na yeye akaitwa kwamba atoe ushauri. Atoe ushauri. Sasa wakati Absalomu anafanya uasi dhidi ya baba yake, alimuita Ahitofeli kwenye ile Samueli wa pili sura ya 16 mstari wa 20 mpaka wa 23. Ushauri wa Ahitofeli, Biblia inasema ulikuwa una nguvu. Yaani alikuwa akisema yeye neno lake lilikuwa linasikilizwa kuliko mtu mwingine awaye yote. Ni kama vile Biblia inasema ushauri wake ilikuwa ni kama mtu aliyesikia neno kutoka kwa Mungu. Ni hatari. Ni hatari. Yaani ushauri wake ulikuwa haupingiki. Sasa kwa kuwa Ahitofel alikuwa na uchungu moyoni, hakutoa ushauri professionally. Hakutoa ushauri kama kitaaluma, kama taaluma yake ilivyomtaka. Alitoa ushauri kwa kuingiza uchungu wake aliokuwa nao. Nataka nikuulize, unapokuwa kanisani, unatoa ushauri wa mambo, unatoa ushauri wa mambo kwa unyofu wa moyo, au kwa sababu ya uchungu unataka kumkomoa fulani, au kwa sababu ya uchungu unataka kupinga wazo la fulani, au kwa sababu ya uchungu unataka, yani unatoaje ushauri wako? Unatoaje kumsaidia mchungaji afanye kazi ya Mungu? Unatoaje huo ushauri wako? Ahitofel hakutoa ushauri professional, aliweka uchungu ili kukomesha watu wa aina fulani. Nataka niwaambie watu mlio kwenye ngazi za maamuzi, ni vizuri kumuuliza Mungu mara mbili mbili tunapopewa mashauri, kwamba mashauri haya ni mema, yamebeba amani, au mtu ametumia nafasi aliyokuwa karibu na mchungaji kupenyeza vitu kwa ajili ya kumkomesha mtu fulani. Hayo mambo Mungu ayapige mkasi kabisa, yasitokee kwenye huduma yetu wala yasitokee kwenye maisha yetu. Kama umepewa nafasi ya kushauri, mwambie Mungu, nisaidie nitoe ushauri wangu kwa haki, kwa sababu unaniona moyoni mwangu. Ahitofel hakutoa ushauri professional. Kwa hiyo akatoa ushauri ya kwamba mfalme auawe, wamsubiri atakapochoka, nguvu zake zimelegea, wampige namna hii. Kwenye Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mtu aliyekuwa mshauri wa mfalme kwa muda mrefu anatema nyongo, wala haogopi kwamba huyu ni masihi wa Bwana, huyu ni masihi wa Bwana, mpako mafuta wa Bwana, kwa nini tumuue? Haogopi, manake tayari nyongo, sumu, kwa sababu ya mauaji yaliyofanywa ya mume wa mjukuu wake. Sasa anatafuta mahali pa kulipiza kisasi, uchungu. Lakini sura ya pili mstari wa 17, Samueli wa pili mstari wa 17, sura ya 17 mstari wa 5, Absalomu akasema aitwe Hushai mshauri mwingine, ili asikilize haya mashauri, atuambie na yeye ana neno gani. Hushai akaja kwa moyo safi akasema, tunajua Daudi ni mtu wa vita, na watu wake wamejipanga. Huu ushauri msifanye hivi, msifanye hivi, msifanye hivi. Matokeo yake kwa kauli moja, shauri la Ahitofeli likakataliwa. Kwa hiyo mfalme akapona. Shauri lile lilivyokataliwa, uchungu, Ahitofeli akaenda huko akaghadhibika. Kwa nini hawajafuata shauri langu? Kwa nini? Biblia inasema akajiua, akajiua. Kumbuka nimekwambia uchungu kabla haujawaangamiza wengine, utakuangamiza wewe uliobeba kwanza, kwa sababu ni nyongo inayokula ndani kwa ndani. Anakaa kule ndani, kwa nini hawajafuata shauri langu? Wamenionaje? Wamenidharau, uchungu ule, mpaka akaenda akajiua, akajiua. Uchungu ulimmaliza. Mtu mmoja akaandika mahali akasema, unaweza kucontrol kile kitu kibaya kinachokutokea au kukupata. Unaweza kushindwa kucontrol kitu kibaya kinachokutokea au kukupata, lakini unaweza kucontrol vile vitu vilivyo ndani yako, vinavyotokea ndani yako. Huo uwezo unao. I cannot control what happens to me, but I can control what happens within me. Huwezi kuzuia watu kukuchukia na kukutengenezea mambo, lakini unaweza kuzuia reaction zako na uchungu ulionao, kusema siwezi kutamka hivi, siwezi kufanya hivi. So huo uwezo Mungu ametupa. I cannot control how others act toward me, but I can control how I react toward others. Ahitofel alitoa shauri sio kwa sababu ya kumsaidia Absalom, bali kukamilisha mission ya uchungu wake.
Ahitofel ushauri wake ulijaa uchungu, ulijaa unajisi kwa wengine waingie katika dhambi ya kumuua Masihi. Umebeba uchungu wa kumsema Masihi wa Bwana kwenye madhabahu yako, unawaingizia na wengine waingie kwenye dhambi yako ya kumsema mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu yake. Kaa nayo mwenyewe hiyo dhambi yako, kaa nayo mwenyewe huo uchungu wako, usiwanajisi wengine, usiwape hiyo dhambi. Wewe uko kwenye shughuli za kanisa, unatoa ushauri gani? Unatoa ushauri kwa nia ya kimungu au umebeba uchungu wenye sumu ya kumuondoa mchungaji au askofu kwenye madaraka Mungu aliyomweka? Ushauri wa Ahitofel ulibeba uchungu wenye sumu ya kuvuruga huduma. Ushauri wako unapokuwa hautekelezeki, unaacha huduma au unaacha. Manake sio siku zote watu watapokea ushauri wako. Sasa watu wasipopokea ushauri wako unafanyaje? Sema hoja nisikiliza, ninaacha huduma. Never name. Uchungu kazi yake ni kukutenganisha na mapenzi ya Mungu. Sina nafasi ya kukueleza kila kitu. Hapa nimekupa vitu vichache Mungu. Yaani kazi mojawapo ya uchungu ni kukutenganisha usifanye mapenzi ya Mungu. Ndio maana ukipata uchungu tu, kitu cha kwanza ni kukimbia kanisa. Kitu kinachofuata ni kuacha majukumu uliopewa. Kama ni kiongozi unaacha kwa sababu ya nini? Ndio uchungu umewekwa kwa makusudi hiyo, kukufanya usifanye la Mungu. Ndio maana Mungu anakataa. Anasema uchungu wenu uwatoke kabla ya jua kuchwa. Msikae nao mpaka jua likazama. Uwatoke. Kwa sababu mkiacha huo uchungu utawaachanisha na kazi ya Mungu. Na unajua kuna some privileges, kuna ulinzi fulani Mungu anakuongezea wewe kwa sababu ya majukumu ulionayo kwenye kazi ya Mungu. Kama hujui, mimi ulinzi wangu sio sawa sawa na wako. Yaani hiyo elewa kabisa kabisa. Na kuna nafasi Mungu akimpa mtu, kuna vitu anamuongezea ambao mtu wa kawaida hana. Kwa hiyo unapokuwa na uchungu ukakataa lile jukumu, kwa hiyo na Mungu anaondoa privileges zake kwa sababu hustahili tena. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Ndio maana waangalie kina Kora, walipokataa zile privileges, ulinzi wa Mungu uliondoka, kifo kiliwafuata. Ndio maana mimi siku zote tangu nimeanza uchungaji, mtu yote anayetaka kuacha kazi ya Mungu namwambia kwanza zungumza na Mungu, alafu ndio uje kwangu. Ukiona umepata kibali kwa Mungu, alafu njoo kwangu. Kama hujazungumza na Mungu, mimi siwezi. Ukitaka acha kivyako, siwezi kukuzuia kwa sababu ni maamuzi yako. Umeona, siwezi kukuzuia. Lakini kwanza nenda mwambie Mungu, mimi naacha jukumu ulilonipa, alafu muelewane. Naye atakwambia na mimi naondoa privileges zangu zote nilizoweka kwa watoto wako kwa ajili ya utumishi nilizoweka kwa mume wako kwenye ndoa kwa ajili ya utumishi, na mimi naziondoa. Sasa watu wanafikiriaga tu kwamba wakifanya hivyo wanamkomoa mchungaji au nini. Yaani unapotoka mchungaji hana privilege yoyote anayoweka kwako, hapana. Na mimi mwenyewe niko tu kwa napokea kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninapomaliza, shetani alikuwa na uchungu na Mungu. Ule uchungu ulimsumbua ukamchafua, naye akaenda kupenyesha ule uchungu kwa Hawa na Adamu, ukapita namna hii. Nataka nikwambie namna hii, usiwarithishe watoto wako uchungu wako. Chukua hiyo, warithishe vitu vya maana, warithishe watoto wako Mungu wako, warithishe watoto wako vitu vya maana. Usiwarithishe uchungu wako ulionao dhidi ya mumeo, usiwarithishe watoto wako uchungu ulionao dhidi ya mke wako, usiwarithishe watoto wako uchungu ulionao dhidi ya mchungaji wako. Utawaua hao watoto kiroho, utawaua. Warithishe vitu vya maana, warithishe hali ya kuheshimu watumishi wa Mungu. Hata kama ulikosana na watumishi wa Mungu, usirithishe huo uchungu kwa watoto, utawaua kiroho. Waambie siku zote mtumishi wa Mungu ni wa kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Warithishe vitu vya maana, lakini sio uchungu. Glory be to God. Uchungu ni mbaya. Uchungu ni sumu. Uchungu ni nyongo inayoweza kuchafua familia, inayoweza kuchafua Kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako. Tenzi namba 59, tukiimba kutoka moyoni kabisa. Baada ya hapo mkiweza kutupa wimbo wa kuabudu. Nataka kuona mtu unaabudu na kuingia kwenye toba. Mpe Mungu nafasi ndani yako. Mpe Roho Mtakatifu nafasi ili aweze kukukagua. Mwambie sitaki kuanzia leo. Nahitaji neema yako e Bwana. Nahitaji neema yako Bwana. Mwambie Bwana, peleleza ndani yangu. Iwe safi nia, peleleza. Yes. Wako wapi waimbaji? Yes. Tenzi namba 59. Vuta hisia zako moyoni mwako. Sogea hapa mbele tunapomalizia ibada yetu pamoja. Sogea hapa mbele. Lete moyo wako mbele za Mungu aliye hai. Yes. Unapopewa fursa ya kuja mbele za Bwana, ni fursa ya kuikimbilia na kumwambia Bwana, mimi ni wa kwanza mbele zako. Umeona moyo wangu, kwa sababu uchungu utakufanya upige mark time. Mtoe yule mtu uliyomweka moyoni mwako asikuzuie baraka za Mungu aliye hai. Toa huu uchungu, kwa sababu ni sumu inayokufanya usifanikiwe, inayokufanya Mungu asipate nafasi ya kukutumia, kwa sababu uchungu unamzuia Mungu kuachilia mapenzi yake ndani yako. Na ukiendelea kubeba huo uchungu utakuua kiroho. Huo uchungu utafuta neema ya Mungu, Mungu aliyoiachilia kwa ajili ya kufanya mapenzi yake. Yes, mwambie Bwana,
Peleleza
moyo wangu unifunulie yaliyomo ndani yangu, nami niyajue. Peleleza, pele ndani yangu, ndani yangu iwe safi nia kwangu, kwangu kama kwako Mungu idhihiri pia. Funika macho yako, mtafakari Bwana.